Katika msimu wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mengi na mengi na mengi ambayo kwamba tuweza kuyasoma katika kugura kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau hijra itawekewa mihadhara yenye kudumu kwa mwaka mzima, kila siku ikaelezwa, haitoisha, kwa ajili ya mafunzo mazito na mengi yenye thamani ndani yake. Ndio maana hawakuona sababu nyingine ama kitu kingine cha kufungamanisha mwaka wa Kiislamu mbali na hijra. Waliacha hata siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika maoni ilikuja, je, tufanye ni siku ya kuzaliwa Mtume? Je, tufanye ni siku aliotumilizwa Mtume? Je, tufanye ni siku aliogura Mtume? Je, tufanye ni siku aliokufa Mtume? Ndio iwe ni nukta ya kuanza mwaka wa Kiislamu. Yote wakipima uzito wake wanavioni, kwa sababu hakuna wanavioni wakubwa kama maswahaba. Wanavioni majabali nao ni maswahaba, wakaona nzito zaidi ni hijra. Na utaona kila mwanachuoni anayeandika kuhusu mafunzo ya hijra atatoa mafunzo mengine ambayo yule mwingine hajayatoa, na mwingine ataandika tena, kila siku kuandikwa, yote wanazunguka katika alhijratun nabawiyya, hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutajaribu kuangalia misingi ya jamii iliyowekwa katika hijra, misingi ya jamii iliyowekwa katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka, na twajua Makka alikuwa katika hali ambayo kwamba hana uhuru wa kupanga analolitaka, hana uwezo wa kupitisha jambo ambalo kwamba atakalitendeke katika jamii. Ni mtu aliyofanywa mnyonge, alokandamizwa, haezi kutoa hata kauli, haezi hata kudhihirisha mara nyingine ibada zake. Aliishi kwa unyonge, kwa hiyo hakuwa na fursa. Ikabidi atoke aende Madina siku ya Alhamisi tarehe 1 Rabiul Awwal, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 622 kutoka katika mji wa Makka kuelekea Madina. Alitoka katika wakati ambao kwamba si wa kawaida, na akapita njia ambayo kwamba si ya kawaida ndani ya safari yake. Ndio ujue hijra imebeba mengi, kuna mengi na mengi sana. Lakini sisi tunataka kule ambapo kwamba alipofika tarehe 1 mpaka akifika ni tarehe 12 Rabiul Awwal, Ijumaa tatu adhuhuri akiingia Madina. Kule alipofika ndio akapata uhuru wa kupanga analolitaka. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka misingi gani ili kupatikane jamii bora katika mji wa Madina chini ya uongozi wake? Kisa chake ni maarufu, kila mmoja ataka kumpokea. Mtume akasema mwacheni ngamia, ameamrishwa, akatulia katika ile sehemu ambayo ni msikiti wake, kiasi cha kujengiwa msikiti wake na kujengewa nyumba zake, akashukia kwa Abu Ayyub Khalid bin Zaid al-Ansari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka misingi minne ya jamii. Hii iwe ndo itazaa maendeleo, hii ndio iwe itazaa jamii ambayo kwamba itaweza hata Uislamu kuenea mpaka ulimwengu mzima. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumakinika Madina ndo akaweza kuandikia barua wafalme 14 kutaka Waislamu. Lakini Makka alikuwa hana uwezo hata kuzungumza na baadhi ya wengine, wakimfanyia uadui, wenye kudhihirisha Qur'ani wakipigwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaingia pale ambapo kwamba kulijengwa msikiti wake, alishukia Quba. Alishukia Quba, akifika pale ndio akaasis msikiti. Kisha akaenda kwa mojawapo ya makabila ya Bani Salim, akaswali Ijumaa pale, kisha ndo akaingia Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka misingi minne. Msingi mmoja ukifungamana na akida na imani na dini, ambapo kwamba yote kiuhakika ni dini, lakini huu mmoja ukalemea zaidi katika upande wa akida na dini. Msingi mwingine Ukaelekea katika kujenga undugu na mapenzi na umoja baina ya Waislamu wao kwa wao. Msingi mwingine ukaelekea katika kujenga uchumi wa Waislamu. Na msingi wa mwisho ukaelekea katika kuweka nidhamu katika ule mji. Ukapatikana msingi katika iktisad, msingi katika i'tiqad, msingi katika i'tisam na msingi katika intidham. Kusudi tupate kuzihifadhi vizuri, tumeziweka zifanane: i'tiqad, iktisad, i'tisam na intidham. Haya ndio misingi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiweka. Tuangalie namna gani aliasisi. Akifika Quba akaweka msikiti, akifika Madina akaweka msikiti, akijua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuktatul intilaq ya Waislamu ni msikiti. Point ambayo kwamba Waislamu wafaa waondoke nayo, waanzie nayo ni msikiti. Waislamu kwanza, kabla jambo lolote ni kujenga akida. Kabla jambo lolote ni kueneza iman, ni kuifanya ikite iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu Maka, na haya misingi yote minne Mtume akijaribu kuweka tangu Maka. Lakini tunasema vile vile Maka alikuwa hana uhuru kama Madina. Itikadi alianza tangu Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwajenga. Ndio utaona hakukuwekwa sheria yoyote ndani ya Maka, yani sheria ambazo kwamba ni za ziada, yale yale ya misingi tu. Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya bidii katika aqida. Utaona baada ya kuingia Madina mwaka wa pili ndio zaka, saum, jihadi, yani mambo yale ambayo kwamba kabla ya aqida hakuna, hayakupatikana. Maka alikuwa akiwajenga kiimani, akiwalea katika kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, akiwalea katika kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Na huu ni msingi ambao kwamba mwingine wowote ama jambo lingine lolote latolewa muhanga kwa ajili ya msingi kama huu. Maswahaba wakaekwa kiasi cha kwamba wako tayari kukosa mali yao, wako tayari kukosa watu wao. Hii ni hijra isingepatikana kama msingi huu hauko thabiti. Wasingetoka wakaacha majumba na mali na watu kama alikuwa akida yao haina nguvu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya bidii mwanzo akajenga akida. Na sisi kama tunataka ulimwengu ambao kwamba wa maendeleo, tunataka Waislamu wasonge mbele, tunataka nyumba inawiri, wataka wewe mwenyewe uwe na mambo ambayo kwamba yenye kufaulu, kwanza anza na aqida. Jiulize, nimemjenga vipi mwanangu katika itikad? Mimi mwenyewe nimejijenga vipi katika imani yangu? Je, namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ndiye mwenye amri ya mambo yote? Je, namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba peki yake ndo mwenye kunufaisha na kudhuru? Je, namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya ujanja wangu na fikra yangu na mbio zangu? Je, narudi kwa Mwenyezi Mungu nikipatikana na matatizo? Je, namtegemea Mwenyezi Mungu katika kuniondoshea balaa? Waislamu hatutofaulu kama hatutoanza na i'tiqad, ndio msingi. Mengine yote ni baada yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Hii ni elimu ya itikad. Aamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isome elimu hii, msome Mola wako, soma itikadi yako, msome Allah jalla jalalu kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Lakini leo watu wameweka kando mambo ya itikad. Misingi mingine iktisad, i'tisam, intizam, watu huenda wakaipigania. Mfano tu katika malezi, baina ya iktisad na i'tiqad, vijana wetu tuwatilia umuhimu katika lipi? Mtu ana hamu kijana wake apate kazi, kijana wake aendelee, ajenge, aimarike, awe mwenye uwezo, lakini i'tiqadi imewekwa kando. Ndipo pale Hata mzazi mwenyewe mwisho hufikia kiwango hatambuliki na yule mwanawe. Kwa sababu nini? Hakumjenga kiimani kabla kumjenga katika mambo ya kumiliki na ya uwezo na ya mengineo. Elimu iliyotiliwa umuhimu ni gani? Ni elimu ambayo kwamba itamuimarisha mtoto katika uchumi wake, ama ni elimu ambayo kwamba itamuimarisha mtoto katika imani yake? Ndio jamii ikaharibika, ndio Waislamu wakawa hawaelewi wala hawaelewani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunza hizi. Mtume amefunza kwanza al-i'tiqad qabla al-iqtisad. Kwanza ni aqida, kwanza ni imani kabla ya uchumi. Huko kwenye uchumi wenyewe tukienda bila ya imani yenye nguvu, ndio kupatikana kila aina ya dhulma, kupatikana kila aina ya uovu. Mtu ataka kutafuta mali kwa njia yoyote itakayokuwa, mtu atakapata utajiri namna itakavyokuwa, na kama hana aqida humpelekea mpaka akatoka katika mipaka na akaingia katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea misingi kama hii. Kwanza ni i'tiqad. Mtume akisema ihris ala ma yanfa'uka, fanya bidii katika lile ambalo kwamba la kunufaisha. Wasta'in billah, na uombe msaada kwa Mwenyezi Mungu. Wala ta'jaz, wala usirudi nyuma. Ukipatikana na jambo, ukifeli, ukiharibikiwa, usirudi nyuma, kwa sababu wewe wamtegemea Allah, hautegemei ujanja wako na fikra yako. Wala ta'jaz. Tena Mtume akasema fa in asabaka shay'un, na ukipatikana na jambo, fala taqul law kana kadha la kana kadha, usiseme lau ingekuwa ni hivi isingekuwa hivi, lau ingekuwa hivi ingekuwa hivi. Walakin qul qaddara Allahu wa ma shaa fa'al, lakini useme ni Mwenyezi Mungu amekadiria na analolitaka huwa. Hii ndio itikadi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotujenga nayo. Ufanye utakalolifanya, lakini wewe uko thabiti katika msingi wako wa imani kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Nenda mbio na kwenda, moyoni umetulia kwamba alladhi lighairik la yasil ilaik walladhi qusim lak hasilun ladayk, la mwingine hulipati na lako utalipata. Mtume hakukataza, asema tafuteni riziki hata musafiri mpaka bahari ya ngapi, vuke mabahari muende mbio, iktisad. Lakini kwanza kabla yake ni i'tiqad. Mtu awe thabiti katika imani yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndo aende katika uchumi ajijenge. Tuna umuhimu sana kila mmoja, kama nilivyosema, ajiulize yeye, mimi imani yangu kwa Mwenyezi Mungu iko vipi? Sote tukubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini al-imanu yazidu wa yanqus, imani yapanda na yashuka. Ukifanya mambo ya yenye kupandisha imani, wewe imani yako iko katika hali nzuri. Ukifanya mambo ambayo kwamba ya kuteremsha imani, ama mambo waliyadhu billah ya kuvua imani kama unavyovua nguo yako, wewe mambo mengine yote yatafeli, kwa sababu msingi wa misingi yote ni i'tiqad. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka miaka yote 13 aliyokaa hakuanza na jambo lingine, alianza kuwalea katika iman, kuwajenga katika i'tiqad, kuwajenga katika kumtegemea Mola peke yake na kumwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha na mwingine yoyote. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulia Madina, akaulizia. Na tusema i'tiqad imebaris ama imedhihirika katika misikiti, Masjid Quba na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Masjid an-Nabawi Al-Sharif. Hii ikawa ni yani Mtume jambo la kwanza aliloanza nalo akaanza na hii, kisha ndo akaja mingine. Akitulia kidogo akafanya muakha baina al-muhajirin wal ansar. Mmoja katika ulama Ibn Abdul Barri asema hii al-muakha haikufanyika Madina peke yake. Asema kanat al-muakhatu fi Makkah baina al-muhajirin ba'dhihim min ba'd. Muakha kufanywa ndugu haikufanywa Mtume alipofika Madina tu. Kwanza alianza Makka, wale muhajirina wenyewe akawafanya ni mandugu wao kwa wao. Muhajir ambaye atagura kutoka Maka kwenda Madina na mwenzake ambaye agura naye ni ndugu yake, hana uwezo wa kusafiri, amsaidia na kipando. Hana uwezo wa kuacha kubeba jamaa zake, yomsaidia.
Katika safari wakifika Madina, wao muhajirun washajengwa undugu, wapendana. Wakifika kule sasa Mtume akafanya tena muakha sasa baina almuhajirin wal ansar, wale waliogura kutoka Maka kwenda Madina na baina wale waliowapokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafanya mandugu kiasi cha kwamba mtu ndugu yake wa tumbo moja anayehusiana naye kizazi hamrithi, anayemrithi ni yule Mtume aliyomfanya ni ndugu na yeye. Jaafar bin Abi Talib kwa mfano hatorithiwa na Aqil bin Abi Talib wala Ali bin Abi Talib, atarithiwa na Muadh bin Jabal. Hamuhusiani hata mkatafuta nasaba vipi, lakini undugu wenu ulijengwa na nini? Mtume amesema wewe Jaafar ndugu yako ni Muadh, wewe Abu Bakar ndugu yako ni Kharija bin Zaid, wewe Abdurrahman bin Auf ndugu yako ni Saad bin Rabi', wewe Ali ndugu yako ni mimi. Wa hakadha, kila mmoja akapewa. Abu Dharr akapewa Salman al-Farisi, kila mmoja akapewa, wewe huyu ni ndugu yako zaidi ya ndugu yako kwa baba na mama. Nao wakakubali. Turudi pale pale, kwa sababu kwanza ilianza i'tiqad, imani yao kwa Mtume, imani yao kwa Mwenyezi Mungu. Mfano mkubwa unaopigwa katika tarehe hakuna kama huo ni wakati Abdurrahman bin Auf akimuita Saad bin Rabi', baada Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafanya ndugu wa kurithiana, akifa atamrithi na ndugu zake hawamrithi yeye. Abdurrahman bin Auf aitwa na Saad bin Rabi'. Saad amwambia Abdurrahman, tushafanya ndugu na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumba yangu ni nyumba yako, mali yangu ni mali yako, nina wake wawili, naomba uje uangalie utakayempenda, mimi ni muache amalize eda umuoe wewe. Undugu namna hiyo, imani namna hiyo. Akajenga undugu Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mtu kuacha jambo lolote kwa ajili ya ndugu yake. Almuakha, undugu, mapenzi, umoja. Lakini Abdurrahman bin Auf na muhajirin wote walikuwa hivyo, hawakukubali ofa kama hizi. Shukran, Mungu akubariki, lakini nioneshe soko liko wapi. Shukran, Mungu akubariki, lakini nioneshe soko liko wapi. Hakukubali yani mambo ya bure bure ya rahisi rahisi. Waliishi kwa pamoja, wakaendelea kujenga jamii ya Kiislamu, na huu ni katika misingi muhimu sana. Maadamu kutakuwa hakuna undugu baina ya Waislamu wao kwa wao, hakuna umoja baina ya Waislamu wao kwa wao, tukianza katika dunia, Waislamu wa nchi na nchi ikawa hawana undugu. Tukija katika nchi, Waislamu wao kwa wao baina yao hawana undugu. Ndani ya msikiti Waislamu hawana undugu, ndani ya nyumba Waislamu hawana undugu, bali ndugu wenyewe ikiwa hawana undugu, siku hizi baba na mama wenyewe kwambia toka nkutoke, kufa kuzikana. Undugu kama hakuna, hakuna jambo lolote ambalo kwamba litakalokuwa. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia Madina kwanza aliona hii ndo katika jambo muhimu. Kwanza ni watu washikane, kwanza ni watu wapendane, kwanza ni watu wasaidiane, ndiyo maendeleo yatapatikana. Umpendelee kheri mwenzako kama unavyojipendelea wewe na zaidi. Umtakie mwenzako kufaulu zaidi ya wewe ulivyofaulu ama unavyotaka kufaulu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila anayempendelea kheri mwenzake yeye huzidishiwa zaidi. Ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, duaul mar'i an dhahri alghaibi mustajab, dua ya mtu kumwombea mwenzake ikiwa yule mwenzake hayuko ni yenye kujibiwa. Yawakilishiwa malaika yule anapomwombea mwenzake, yaqulu lahu amin walaka bimithli. Mtu amekaa kando peke yake amuombea mwenzake, ya Rabbi mjalie fulani, na yule fulani hayuko mbele yake. Na ina hikma hii, kwa nini akasema an dhahri alghaib? Kwa sababu ukiwa mbele yake waweza kumwombea kumfurahisha, waweza kumwombea kumtoa njiani, waweza kumwombea kumuonesha kwamba muombea, lakini peke yako. Labda mtu ainuka masaa ya usiku, mtu yuko katika sijda, katika swala, yuamuombea ndugu yake, yuamuombea rafiki yake, Yuamuombea Muislamu mwenzake, na yule Muislamu mwenzake ndugu yake, rafiki yake, hana habari. Yuamuombea, ya Rabbi, mjalie mali ya khairi, mjalie afya, muondoshe balaa, muondoshe dhiki. Malaika yuko pale yuitikia amin. Maana ya amin, malaika amwambia Allahumma stajib, ewe Mola jibu dua yake. Kisha malaika amwambia walaka bimithli, wewe unayeomba Mungu akupe mfano wake. Ndio Mtume akasema dua kama hii ni kabuli moja kwa moja. Imepata amin ya malaika, imepata ikhlasi ya mwenye kuomba, kwa sababu waomba kwa sababu ya mapenzi yako kwa yule, haujaomba kwa sababu ya kumuonyesha. Hii ndio faida ya undugu. Kila ukimpendelea kheri mwenzako, na wewe ndo wazidi kusonga mbele. Kila ukiwa humpendelei kheri mwenzako, na wewe wazidi kudidimia na kurudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona huu ni msingi muhimu katika jamii. Lazima kwanza tufanye undugu kabla hatujaleta mengine. La sivyo tutataka maendeleo, tutataka kusongea mbele, tutataka kujenga, tutataka kufanya yenye kufanywa ya maendeleo, lakini tutarudi nyuma kwa sababu huyu haezi kukaa na mwenzake, huyu haezi kusalimiana na yule, huyu haezi kushauriana na yule, huyu haezi kumuinua mwenzake. Kila mmoja nafsi nafsi, kama al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad asema kaanna al-qiyamata qad qamat. Imam Abdullah bin Ali al-Haddad asema wakati wake ni kama ambaye kiyama kishasimama. Vipi? Asema al-kullu yunadi nafsi nafsi, kila mmoja yuanadi nafsi yangu nafsi yangu. Yani mtu hafanyi jambo mpaka kwanza ajiambie mimi nitafaidika vipi hapa. Sio kwamba nafanya muhimu kupatikana manufaa hata kama mimi sitopata, la. Kila mmoja nafsi, mimi nitafanya, lakini mimi nitapata nini? Mimi nitaendeleza, mimi nitajenga, mimi nitainua, mimi nitasaidia, lakini na mimi ala aqali nipate sifa, lakini na zaidi na zaidi nipate mali, nipate kadha wa kadha. Lakini usawa ni mtu kufanya hata kama yeye haitomrudia manufaa yoyote. Muhimu ni jamii inufaike. Ukiwa na undugu, kukiwa na mapenzi, ndio kila mmoja atakuwa yuwafanya kwa sababu ni jambo la manufaa lipatikane. Sawaan intafatu au lam antafi, nitanufaika sinufaiki, muhimu ni jamii itanufaika. Ule mmoja alimuona mzee yupanda mti, akamwambia, wewe mzee, umri wako ulivyo na mti aina hii sidhani kama utaudiriki, hautaupata. Yule mzee akamwona huyu katika wale wenye fikra kwamba usifanye jambo mpaka ujue wewe utapata nini ndani yake. Lakini yeye yule mzee ana fikra kwamba mimi nafanya, muhimu ni manufaa yapatikane hata kama mimi sitopata. Akamwambia, mwanangu, kweli huu mti mimi ni wa miaka tuseme 40, na mimi unavyoniona guu kaburini, kweli sitonufaika, lakini gharasa man qablana faakalna wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana, walipanda waliokuwa kabla yetu ndo sisi tukala, na sisi twapanda ili watakaokuja baada yetu nao wale. Ule mti kama huu mimi nilochukua matunda yake sikuupanda mimi, ulipandwa na mtu kabla yangu mwenye fikra ya kwamba muhimu ni kupatikane manufaa. Ndio na yule mtu akapata mazingatio kwamba ama kweli ni namna hii mambo yanafaa kufanywa. Lakini yote ikija kwamba watu wapendeleane kheri, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeka almuakhatu baina almuhajirina wal ansar. Pili. Tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, aina suqukum, soko lenu liko wapi? Mwauza na mwanunua sehemu gani? Wakamwambia suqu Bani Qainuqa, soko la Bani Qainuqa, kabila katika makabila ya Mayahudi wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona haya si mambo. Yani sisi uchumi wetu, iktisadi yetu hiyo tuwategemea wasokuwa sisi, tuwategemea wasokuwa Waislamu. Mtume akatoka akaenda akawachorea plani ya soko na sehemu katika ardhi, akamwambia huna suqukum, hapa ndio soko lenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuwekea ibra muhimu kwamba Waislamu Bila ya iktisad daima tutakuwa watumwa wa wengine. Nchi ikiwa uchumi wake yategemea nchi nyingine itakuwa mtumwa wa ile nchi. Jamii ikiwa yategemea katika uchumi wake mwingine itakuwa ni mtumwa yule anayemtegemea. Mtu binafsi kama Muislamu ikiwa yategemea katika uchumi wake mwingine atakuwa ni mtumwa wake. Ndio ulama wetu akituambia man lam yaakul min fasi lam yantiq min ra'si, asiyekula katika kutokamana na shoka lake hatozungumza kwa akili yake. Asiyekula kutokamana na shoka lake hatozungumza kwa akili yake, atazungumza analolitaka bwana wake. Maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kuweka hilo soko, ilikuwa yani Mayahudi uchumi uko mikononi mwao, wana maduka ya dhahabu takriban 80. Hata Waislamu wakitaka panga alikuwa mpaka waende wakanunue kwao, na tena wawe na khiari, watawapa ama watawapa, watawatengezea ama hawatengezei. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuza mipangilio pale kwa pale, na kama tunavyomjua kila upande yeye ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwana uchumi, mwana biashara, mlezi, baba, mume, yeye ndo best sallallahu alaihi wasallam. Panga plani, uchumi wetu utaenda namna gani, tutafanya vipi mpaka sisi tuimarike kiuchumi, wengine watutegemee sisi. Kwa nini sisi tuko wengi tuweza kufanya, tunao nguvu, kwa nini iwe tuwategemea mwingine? Akamtoa Saidna Abubakar Siddiq, nenda Iraq, kuna bidhaa ambazo kwamba Madina hakuna, zilete kusudi sisi tupate soko. Fungua maduka ya dhahabu ili wao waje kwetu sasa, na sisi tuweka bei ya kueleweka. Avuta namna, panga nidhamu ya soko, kila mmoja ashike sehemu yake, lakini hakuna mtu kwamba akamwambia amakinukum fi suqi ka amakinukum fil masjid, sehemu zenu sokoni kama sehemu zenu msikitini. Ajae amewahi, yani kwa sasa tunaweza kusema stall zile ama maduka, ajae amewahi ile sehemu. Ukichelewa kutorauka, sehemu yatumiwa na mwingine, biashara yaendelea. Ikawa watu washindana katika kurauka kuja kufanya kazi. Baada ya muda Mayahudi waona wamefilisika, hakupiti Muislamu kwao, uchumi umegeuka, umekuwa chini ya mikono ya Waislamu. Hapo ndio Waislamu wakawa na nguvu, wakawa na izza. Lazima kupatikane aliktifau dhati, kujitegemea Waislamu, jamii, mtu binafsi, na malezi yawe ni kuleana katika, sio umfunge mtoto kiakili kwamba lazima uajiriwe, lazima uwe mtumwa, lazima la, kufunguliwe mabongo, waweza kufanya ukulima, waweza kufanya uchungaji, waweza kufungua biashara yako, waweza kufanya.